Njia nzuri ya kutumia muda wako na Mungu ni kutumia muda wako na watu wake. Njia nzuri ambayo unaweza ukatumia muda wako na Mungu sio kujifungia tu, sio kwenda mlimani tu, ila njia nzuri, the most effective way that we can spend time with our God is by spending time with his people. Kwa sababu watu wamebeba sura na mfano wa Mungu. Mungu yuko ndani ya watu. Mungu anaongea na sisi kupitia watu. Mungu anaongea na sisi kwa habari ya makusudi yetu hapa duniani, ni nini anataka tufanye kupitia watu wanaotuzunguka. Kwa hiyo njia nzuri ambayo tunaweza tukaitumia kuzungumza na Mungu ni kuzungumza na watu. Njia nzuri tunaweza tukaitumia kusemezana na Mungu ni kusemezana na watu. Usidharau watu kwa sababu watu wamembeba Mungu, na haijalishi dini yao kwamba ni Waislamu, ni Wakristo au hata hawana dini. Mungu anaongea na sisi kupitia hao watu. Mungu anazungumza na sisi kupitia hao. Wakati mwingine unakuwa frustrated, unasikia una msongo wa mawazo, tafuta watu. Usitafute Biblia kwamba Biblia itanipa majibu. Hapana, majibu yapo kwa watu. Wakati mwingine tunakuwa frustrated, tunakuwa tuna mawazo kwa sababu hatujatumia muda mzuri na Mungu. Na kutumia muda mzuri na Mungu ni kutumia muda na watu wake. Tunazungumza na Mungu tunapozungumza na watu wake. Tunatumia muda wetu na Mungu kwa kutumia muda wetu na watu wake.